Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka vileja vya cornflakes vitamu sana. Ni collaboration yangu nyingine ambayo nimefanya na mwenzangu Laylunnar Delicacies, ambapo kutoka kwake utaweza kuona jinsi ya kuoka ama kutengeneza Blossom peanut cookies. Nitaweka link kwenye description box ambayo itakupeleka moja kwa moja kuangalia video yake. Please usiwache kuangalia, kulike na kucomment pamoja na kushare na marafiki zako. Vile vile kusubscribe kwenye channel yake. Na kama hutaki kupitwa na kila video ambayo nitakuwa na posti, basi usiwache kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Mahitaji yetu ya leo, nimetumia siagi nusu kikombe. Siagi yangu ni laini sana, kitu ambacho kitanirahisishia kazi zaidi. Nitatumia mchapo, lakini kama siagi yako itakuwa ni ngumu, unaweza kutumia mashine. Vile vile nimetumia sukari ya brown ya kusaga. Si lazima kutumia sukari ya brown, unaweza kutumia nyeupe. Nimetumia ya brown kwa sababu nimependa, inakuwa inaleta rangi nzuri zaidi. Na nimetumia sukari ya kusaga nusu kikombe. Ni sukari ya kawaida nimeisaga mwenyewe. Kwa hiyo sukari ya kawaida nusu kikombe, utakapoisaga utapata zaidi ya nusu kikombe. Kwa hiyo kisha kusaga, pima nusu kikombe. Changanya vizuri mpaka kila kitu kikisha kuchanganyika. Nimetumia kiini cha yai kimoja. Ni yai moja nimevunja, nimetumia kiini na ute nimeweka pembeni, tutatumia baadaye. Changanya vizuri kwa kutumia mchapo, ama kama utakuwa unatumia mashine ni rahisi zaidi, ama ni sawa. Kila kitu kikisha kuchanganyika, nimeweka arki ya rose kijiko kimoja kidogo, na nitachanganya na arki ya ndizi ama arki ya banana ile ambayo inaleta rangi kiasi ya nusu kijiko kidogo. Unaweza kuweka arki yoyote ambayo utapenda, si lazima arki nilizoweka mimi, na endelea kuchanganya vizuri. Na baada ya hapo nitaanza kuweka unga wa ngano pamoja na baking powder. Nimeweka baking powder kijiko kimoja kidogo. Unga wa ngano nimeweka kikombe kimoja na nusu, lakini nitaweka kidogo kidogo kama mnavyoona. Na baada ya kumaliza kuweka unga wa ngano kikombe kimoja, basi nitaendelea na steps nyingine kabla ya kumaliza nusu kikombe. Hizi hapa ni cornflakes, nimetumia kiasi ya kikombe kimoja na nusu. Nitaziponda, unaweza kutumia njia rahisi kuziponda mpaka ziwe kama hivi mnavyoona, zisiwe laini sana lakini zisiwe nene sana pia. Na nimetumia kiasi karibia nusu kikombe nimeweka kwenye mchanganyiko wangu. Unaweza kuweka robo kikombe mpaka nusu kikombe. Na baada ya hapo nitachanganya vizuri. Kwa nini sikuweka mwanzo kabla ya kuweka unga? Ni kwa sababu mchanganyiko wetu ulikuwa wa maji sana, kwa hiyo cornflakes zetu zingeweza kuwa laini ama kulainika, kitu ambacho kisingefanya vileja vyetu kuwa vizuri. Lakini vile vile sijaweka mwisho kabisa kwa sababu ingekuwa shida kuchanganya. Baada ya hapo nitamalizia kuweka unga wa ngano nusu kikombe, na mchanganyiko wetu utaweza kuonekana kama hivi mnavyoona. Lakini vile vile unaweza kukisia kama mchanganyiko wako utakuwa unanata sana, unaweza kuongeza unga wa ngano kidogo. Baada ya hapo, chota kiasi, fanya kiduara na uweke kwenye yale mayai yalibaki ama ule ute wa mayai, na uzungushe kwenye cornflakes kama hivi mnavyoona, na upange kwenye tray ambayo umeshaweka karatasi ya kuokea. Na nitatumia hichi kijiko kufanya alama juu ya kila kiduara ambacho baadaye nitakuja kuweka jam juu yake. Unaweza kutumia ncha ya mwiko ama kutumia kidole chako cha gumba kufanya alama Ya kiasi. Na kama vitakuwa vinapasuka sana, unaweza kuvishikilia. Kama hujali basi haina neno, unaweza kuviwacha. Na nimetumia jam ya apricot ambayo nimependa zaidi kwenye hivi vileja, lakini unaweza kutumia jam yoyote kama ni ya strawberry ama jam nyingine ambayo utapenda mwenyewe. Weka kiasi na hakikisha umeshawasha oven moto 180 dakika 10 kabla ya kuchoma, na uvioke vileja vyako dakika 15 mpaka 20 au inategemea na ukubwa wa vileja vyenyewe. Na baada ya hapo vitoe vikipoa. Enjoy, ni vizuri sana kama mnavyoona vimetoka vizuri na vipo crunchy. Asanteni sana kwa kuangalia. Please niambie kwenye komenti umeionaje hii recipe. Kama umependa please usiwache kulike, comment na kushare na marafiki zako. Vile vile usiwache kuangalia description box, sehemu ambayo nitakuwekea link ya vileja vingine ama cookies za mwenzangu ambaye tumefanya collaboration pamoja. Asanteni sana.